Baada ya kutambulisha ya wilaya ya Bagamoyo, popote mlipo naomba msimame kwa ujumla wenu. Tunaye mkuu wa kikosi cha polisi, tunaye mkuu wa magereza gereza letu la Kigongoni, tunaye mshauri wa mgambo mwakilishi wake, nami pia ni mmoja wa wajumbe. Asanteni kamati ya ulinzi na usalama. Baada ya kamati ya ulinzi na usalama, nichukue fursa hii nimtambulishe mwenyekiti wetu wa halmashauri, alafu nitampa fursa ya kuja kuongea na uweze kuwasalimia.
Bagamoyo oye! Desturi yetu ya usafi, sisi wana Bagamoyo ni wasafi na siku zote tuna maji. Bi Hemedi Mwanga, kwa pongeze tena kwa kutualikia ndugu zetu wa DAWASCO na ndugu zetu wa bima ya afya. Ni imani yangu usafi hautokamilika kama hakuna maji, na chanzo cha usafi ni maji, lakini uhakika wa matibabu yetu na watu ambao wanaweza kutuhakikishia matibabu ni ndugu zetu wa mfuko wa bima ya taifa. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, nikupongeze kwa mambo haya makubwa, kwa maana ni kweli unazingatia na unaendeleza usafi Bagamoyo na unatutakia sisi wananchi wa Bagamoyo afya njema kabisa. Umetuhakikishia usalama wetu kwenye maji na sasa unatuhakikishia tena usalama wetu kwenye afya zetu kwa kuletea ndugu zetu wa mfuko wa bima. Wana Bagamoyo, niwaombe wote kwa pamoja tuungane sasa kusapoti jambo kubwa hili la maji. Ndugu zetu la DAWASCO wana mpango wa kutuondolea adha na shida ya maji katika mji wa Bagamoyo. Tuwasapoti kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba shida ya maji Bagamoyo ni historia. Lakini wana Bagamoyo tuungane kuhakikisha kwamba kila mwana Bagamoyo anajiunga katika mfuko wa bima ya afya ili tuwe na uhakika wa afya zetu. Ndugu zako utateteleka, huna utachoweza kukifanya hapa duniani. Kwa hiyo niwaombe, kwa uhai unategemea afya zetu, uhai wetu unategemea maji, uhai wetu unategemea kutunza mazingira, ndio usafi tuliofaradufu. Bagamoyo ya kupendeza ionekane machoni mwa watu wote. Wana Bagamoyo wote tunajiunga na mfuko wa bima ya taifa wa afya. Sambamba na hili, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na wageni wa DAWASCO, tuhakikishie jambo la mradi huu hatutowakwamisha. Ukiuliza leo Bagamoyo adha ya maji, alafu tuambie unakataa mradi wa maji, wewe utakuwa ni mtu wa ajabu. Hatutokubaliana na jambo hili, tutahakikisha maji Bagamoyo yanapatikana ili afya zetu. Na baada ya kuyasema haya, nikushukuru Dasi, asante kwa kunipa nafasi.
Asante, asante sana, asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa ufunguzi wetu mzuri. Baada ya kumtambulisha mwenyekiti, sasa nitaomba waheshimiwa madiwani mliopo wenu, manake wasipowaona hapa watakuwa na kiu kweli. Karibu Mheshimiwa Jerufu, mwenye kata husika, njoo sema mambo hapa. Hii ndio fursa pekee.
Bagamoyo oye! Oye! Bima ya afya oye! Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yake ya kuweza kutukutanisha mida hii tukizungumzia afya zetu. Yaani wa kata hii ya Magomeni tumekaribisha madiwani wote, lakini lazima na mimi niwakaribishe nyinyi kwenye kata yangu mwenyeji. Ndugu zangu wananchi wote wa Bagamoyo, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii katika wilaya yetu ya Bagamoyo. Naomba sana wananchi wote tushirikiane katika juhudi hizi ambazo zinataka kufanywa, kama alivyokushasema Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri, tuziunge mkono juhudi hizi, kwani naomba tuunge mkono jitihada na maelekezo tutakayopewa hapa kuhusu swala la bima ya afya, ndugu zangu, kama tulivyotoka kufanya usafi. Kwa hiyo sitakuwa na mengi, nimewakaribisha, lakini wakubwa wamesema na mengi yatasemwa. Tusikilize kwa makini, tutoe ushirikiano, tusafishe mazingira jamani. Ni agizo la Mheshimiwa Rais, lakini ni jambo letu, lina faida na sisi. Leo mji unang'aa, si mnaona? Magomeni oye! Asanteni sana.
Mheshimiwa Pyala, Mheshimiwa Shumina, mje mtoe salamu.
Usafi oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu mameneja, bila kusahau wakuu wa idara makuu na wananchi kwa ujumla, asalamu alaykum. Leo mkuu wetu pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kwa kuamaanisha kwamba wote sisi ni wamoja katika swala zima la kufanya jambo jema katika halmashauri ya madiwani, tutaendelea kumuunga mkono, kwani zoezi hili linafanyika kila Jumamosi kwenye maeneo yetu ili kuweka mji wetu safi na ili kuweka kata zetu safi.
Kwa mwaka. Yaani yeye analipa 50,000 na 400 mwisho mtoto si mwisho miaka 18.
Lakini jambo la pili, niwashukuru watu wetu waliotuletea mradi mkubwa wa maji.
Kwa hiyo lazima awe chini yao, lazima awe anasoma, awe shule.
Ni mradi wa kipekee kama tunavyofahamu, bila maji uhai unakuwa haupo.
Anaendelea kwa sababu mpaka chuo kikuu
Kwa hiyo na sisi kama madiwani, jambo hili tutalipokea kwa mikono miwili kwa kushirikiana na mkuu wetu wa wilaya.
hii hapa ya wajasiriamali lazima ujue kwenye
Lakini pia niwapongeze watu, kama tunavyofahamu, bila ya afya hatuwezi tukafanya jambo lolote, na wananchi tusogee kwa karibu ili tuhamasishwe na binadamu.
maelezo mengine, na hii pia ina maelezo yake. Hii hapa haina mtegemezi. Mtegemezi pia unamlipia.
Kuumwa lazima utaumwa, lakini ukija hapa ukipata utaratibu itakuwa onyesha nia nzuri, na sisi madiwani tuko nyuma yake, tutamsapoti kwa haya yote anayofanya kwa niaba ya halmashauri yetu ya wilaya. Asanteni sana.
Nashukuru, naomba ni
Bagamoyo oye! Usafi, usafi, safi, usafi kwa kutufikisha hapa, lakini pia nieleze faraja na usafi tulioifanya, tukiweza kupiga hesabu ni gharama kiasi gani tumeweza kuokoa ambazo tungeugua kwa sababu ya hizo taka zingebaki zimerundikana, ni hela nyingi sana tumeokoa. Sasa niseme na kusisitiza kwamba na wahakikishieni kwamba mji wetu wa Bagamoyo utakuwa ni mji wa mfano nchi nzima, na pengine watu watakuwa wakifanya ziara kuja kujifunza Bagamoyo namna gani miji ambayo tumeonyesha leo. Naomba tuendelee nao.
Tunawakaribisha na tunawaahidi hapa ushirikiano kwa nguvu zetu zote. DC, naomba kidogo kwa ruhusa mkutano huu, mengi yameongelewa na mengi yatazidi kuongelewa. Mheshimiwa DC, bila amani hakuna CHF wala hakuna maji salama wala hakuna maendeleo. Ndugu zangu wananchi, tusikubali Tanzania ya utulivu. Wanafunzi mpo? Mkawaambie wazazi.
Kwa ujumla yao kamati ya amani, naomba viongozi wetu wa dini muweze kusimama kwa umoja wenu.